Serikali imesema ina mipango ya kuwapa chanjo ya Pfizer dhidi ya COVID-19 watoto walio na umri wa chini ya miaka 18 mwaka ujao. Mpango huo utakuwa kwenye awamu ya tatu ya utoaji chanjo nchini na utalenga halaiki kubwa. Kazogunga anatufungulia jamvi la Nipashe kwa taarifa hiyo.
Kufikia leo, Wakenya milioni 3,507,836 wamenakiliwa kupokea chanjo nchini. Kati ya waliopokea chanjo hiyo dhidi ya COVID-19, watu milioni 2,631,821 wamepokea dozi ya kwanza, huku 876,015 wakiwa wamepokea dozi zote mbili, ambapo ni asilimia 3.2 ya Wakenya.
By the end of the year, we shall have vaccinated 10 million adult Kenyans, and by the end of December next year, we shall have hit our target of 27 million Kenyans.
Miongoni mwa Wakenya milioni 27 wanaolengwa kufikia mwisho wa mwaka 2022 ni watoto walio na umri kati ya miaka 16 hadi 18. Mpango huu unalenga kuanza mwakani, huku chanjo aina ya Pfizer ikipendekezwa kwa shughuli hiyo, kwani tayari imeidhinishwa na Shirika la Afya Duniani kutumika kwa watoto. Haya, huku Kenya ikipania kuongeza vituo vya chanjo kutoka 800 hadi 3,000 kufikia Disemba mwaka huu na kisha kuongeza idadi hiyo hadi 7,877 kufikia mwezi Juni mwaka ujao.
It's important to note that Sinopharm, which we brought, cannot be used in persons above 60 years, while all the others can be used in persons above 18 years. And it's also important to note that Pfizer, which was first registered in the US, allowed use above 16 years.
Punde bodi ya kukagua dawa na sumu itakapotoa mwelekeo, Wizara ya Afya itaanza kutoa chanjo dhidi ya COVID-19 kwa wananchi wote bila masharti. Kaunti zilizoko kaskazini mwa Kenya zitapewa kipaumbele katika usambazaji wa chanjo ya Johnson & Johnson kwa sababu chanjo hiyo ni ya dozi moja tu na wenyeji ni wafugaji wa kuhama.
We have also prioritized these communities because of the very nature of how they live, mostly as a pastoral community, moving from one place to the other. And you remember just a few weeks ago, the president declared a drought a national disaster affecting most of those counties. We are prioritizing the single shot Johnson & Johnson jab so that we can be able to reach them.
Hii leo watu 317 wameambukizwa COVID-19 na kusababisha idadi hiyo kufikia 247,675, huku kiwango cha maambukizi nchini kikiwa 5.2. Kazogunga, Runinga ya Citizen.